Tunakushukuru sana Nabii Mkuu. Ndugu zetu katika imani, na sisi tunaungana na nyie kusema happy birthday kwa Dr. GeorDavie. Kwa kujitambulisha, mimi naitwa Gardner G. Habash. Asante kwa hilo. Ndugu yangu kushoto kwangu anaitwa George Bantu na kulia kwangu anaitwa Musa Hussein. Tumetokea Clouds FM, tunafanya kipindi cha JAHAZI jioni saa 12 mpaka saa 3, na tumekuja kuleta salamu kwako Nabii Mkuu. Zipokee salamu nyingi sana kutoka Clouds Media Group kwa umoja wake, sisi tumewakilisha, na kwa kweli hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema tuko pamoja na wewe katika yote unayoyafanya. Tunatambua hasa jinsi ambavyo unatoa na kwa wengine. Tunaomba Mungu akubariki sana, akuzidishie hekima na miaka mingi ya maisha yako, ili watu waendelee kunufaika kwa neno unalolisema na kwa yale ambayo unasaidia. Labda nikabidhi na wenzangu waseme kidogo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimependa sana. Nimekuja hapa nimefundishwa salamu kwamba maneno machache, maneno machache. Happy birthday sana baba. Ubarikiwe sana na sana sana sana. Na kama unavyosema, ukija NgurumoYaUpako hautaondoka kama ulivyokuwa. Sisi hatutaondoka kama tulivyokuwa. Sasa sisi JAHAZI tuna salamu yetu. Leo nataka niwafundishe kidogo. Sisi salamu yetu kama ile wiwa, lakini sisi tunayo ya kwetu. Nikisema tu, nyinyi mnasema ta kwa sauti moja ya nguvu. Tu. Tu. Ngoja nimkaribishe baba mwanangu hapa Musa Hussein.
Tu. Mimi jamani, tangu kuzaliwa sasa kupata mwaliko kwenye nyumba ya ibada. Nawaambieni ukweli, sijawahi. Yaani unajua kila wakiniona wanasema muuni ule mlevi atakuja kuzungumza nini? Kwa kweli baba, leo umeniheshimisha. Mliona wapi mimi? Labda kwenye dhifa za kitaifa na kimataifa, birthday na harusi, mtu anaolewa, mimi nipo. Lakini leo kwenye madhabahu na mimi nimepewa maiki, nimealikwa, naongea. Jamani tu. Hii naomba ibaki kwenu, na sisi kwa kuthamini hili tunaomba tuseme baba, tunakushukuru na asante kwa heshima uliotupa. Kiukweli kabisa tumejiandaa na zawadi kibao, lakini mpaka dakika hii tulikuwa tunaongea na Gardner tuwasilishe ipi, tumefuta zote. Kila kitu hakifai. Sasa tumeomba mzee, tunajipanga upya, na kabla ya jua halijazama leo, mzee wangu, zawadi yetu utaipata, ila zawadi zote tumefuta. Sijawahi kuhudhuria kwenye nyumba ya ibada kama hii nikakutana na watu wazuri kama ninyi. Kwanza mmependeza, mjipige makofi. Nabii sijamuona mshida shida huku wake ya Mungu. Jamani mmependeza. Yaani waliopiga vitu white white kweli, sio white kwa mbali. Waliopiga jacket jacket zimekaa kweli kweli, sio unga unga mwana njoo to dance. Jamani mjipige makofi ya kutosha sana kwa hili. Kama kuna watu wa kusini wapo hapa, basi wa Makonde wanasema kutegemea na mtu na mtu, sio kila mtu. Lakini nyinyi watu ni hayo kutoka Clouds, kutoka timu JAHAZI. Kiukweli tuna appreciate na tunakubali sana kwa huu mwaliko. Kwa kweli ni mwaliko wa kipekee zaidi ya mialiko ambayo tumezoea kuipokea. Na wengine kwenye nyumba nyingine za ibada msisite kutualika. Au unaonaje ndugu yangu?
Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wanamsema tonge la mwisho ndo tonge la kuzolea mboga. Sasa mimi sitakomba mboga kwa sababu nitarudisha kwake mwenyewe. Kwa majina naitwa Douglas Pius DP kutokea Clouds FM, mwandaaji wa vipindi, lakini pia ni mtangazaji wa baadhi ya vipindi ikiwemo Madogo Smart, Njia Panda. Na hii Njia Panda kila siku ni kuanzia saa 8 siku ya Jumapili mpaka saa 10.
Sasa hapo unapoona nilikuwa nimeitwa na sipo kwa sababu tukio hili tulikuwa tukiripoti live kile kinachoendelea hapa. Kwa hiyo toka asubuhi ilikuwa ni hivyo, kwa up to date ni kinachoendelea, lakini baadaye ripoti yote ni kinachoendelea, kumuunga baba wakati fulani, kuwaunga watumishi wa Mungu na kufanya interview na wawili watatu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kualikwa kama Clouds, kama team Njia Panda na kaka zangu hapa. Ndio maana nikasema sina mengi ya kuzungumza kwa sababu wapo mabosi zangu, wapo wakuu wangu. Asanteni kwa yote. Kwa majina nasema Douglas Pius DP.
Nataka nijibu na washukuruni sana. Mimi ni shabiki wenu sana wa kipindi chenu cha Jahazi kwa miaka mingi sana, na kimeni-inspire sana. Mara nyingine nawaambia watangazaji wangu wa radio, sikilizeni kipindi cha Jahazi mjifunze. Kuna Gardner G. Habash anaongea pamoja na George Bantu. Na nani huyu? Musa Hussein. Kuna dada mmoja mlikuwa mko naye kipindi cha nyuma, Feti. Bado mko naye kwenye kipindi? Maana nime lose touch ya kipindi hivi karibuni.
Asubuhi.
Kipindi cha asubuhi.
Yes.
Juma ngapi?
Kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa asubuhi saa 12.
Na walinihoji au walipata nafasi ya kunihoji kule kwenye saluni yangu GLC. Ilikuwa nzuri sana siku hiyo. Ila wewe ukuwepo?
Yes. Mimi sikuwepo, nilikuwa kwa Serengeti.
Wewe ukuwepo. Jamani nawashukuru na huyu akuwepo. Leo ndio unarusha live ni?
Live kwenye kipindi cha Njia Panda.
Oh, okay. Jamani nawashukuruni sana mmefika. Karibuni, hapa ni nyumbani kwenu. Karibuni sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana.
Happy birthday.
Shukran. Asante sana. Asanteni sana. Okay, asante sana.
Asante.
Asante sana.
Makofi kwao Clouds.